Yaani tatizo wewe jeuri na uelewi usikii. Umeenda kuchukua familia ya kimalaya unatuletea malaya kwenye familia yetu.
Yaani sio kimalaya tu, mchawi, mchawi.
Na yule alimtuma mwanaume wake alete zile picha.
Kamtilia dawa.
Wewe tatizo lako usikii. Wewe mtoto mbona unakuwa hivyo?
Upenda gani huko wewe?
Mwangalie macho yako, mimi nimehangaika, nimeenda kukopa maji shughuli yako ipendeze.
Mbona hivyo? Taratibu.
Kelele pumbavu moja wewe.
Unamwambia mamako mdogo?
Wewe chizi, we, koma.
Unamwambia mamako mdogo? Uwe na adabu, umesikia?
Koma, pumbavu wewe.
Sisi tumekuzaa wewe mtoto.
Mwangalie pua yake lekala nakuuliza.
Naitwa Kutu Mkenya au Mkenya Makope. Nenda pale YouTube, andika Maks Media. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Kazi zipo mingi tu, mambo moto moto. Tukutane Maks Media.
Mimi.
Wewe hatuwezi kuongea na wewe, sisi tunaongea na wewe. Na kesho mleta hapa atatuambia kitu gani?
Sawa sawa sawa
Wewe kwenye harusi ulikuwa peke yako.
sawa sawa.
Maana yake nini kutuita sisi wa mama tukaitwa ukumbini kwa sababu gani?
Maana kwa ndugu ni nini?
Ndio maana nasema
Tukafuata nini? Umekuja kwa maana yake una wazazi una wazee, umetudharau, si ndio?
Shangazi ni baba, mama mdogo ni mama. Kwa nini umetudharau?
Umetudharau, si ndio?
ndio maana nasema mnisamee kwanza.
Sasa kama dawa zimekukolea wewe, sisi familia haijatukolea dawa.
Mnisamee kwanza.
Hatujakukolea dawa.
Sawa sawa, nisameheni kwanza, nisameheni kwanza.
Umeloga peke yako. Na kuloga na koroga na mtoto wa mwenzio, mama ukome.
Unaloga hadi mtoto wetu kwa sababu gani?
Kama ndio ingekuwa mwanao ndio mtoto wa kiume
Nisameheni kwanza.
Una gani?
ungeweza kufanya mambo kama hayo.
Tunaposema Maks Media tunamaanisha habari ya mjini. Yes, tunasema Maks Media kwa sababu kila habari ya mjini lazima uipate, lakini usisahau kitu kimoja, inabidi usubscribe, ucomment, alafu ulike. I say utakumetisha sana. Kila jambo la mjini likiibuka utaambiwa kutoka Maks Media. Allah.
Karibu mkwe wangu. Karibu, karibu mwanangu na wewe.
Asante mama.
Karibuni sana. Za siku mbili tatu.
Namshukuru Mungu. Tuko wazima.
Maendeleo ya huko ulipokuwepo.
Ah, huko ni pazuri tu, si hapa nyumbani.
Sisi tunamshukuru Mungu, tupo tunaendelea vizuri kama hivyo ulivyotuona, tupo tunamshukuru Mungu.
Sawa. Kama ni wazima nasi tunashukuru.
Ndio.
Maana afya pia ni kitu kizuri sana kwa maisha.
Ndio.
Eh.
Sawa. Baba, juzi Lecho alinipigia simu, nilikuwa sipo, sijui alikujuza. Alinipigia simu akaniambia kwamba mmewasiliana, mmeongea na yenu mmeamaliza. Nikasema kiukweli namshukuru Mungu kwanza. Cha kwanza namshukuru Mungu kama baba wewe umerudisha moyo wako, umeacha yote, umerudisha moyo wako, namshukuru Mungu. Akanijulisha kwamba utafika. Na mimi pia nikachukua jukumu la kukupigia simu, kweli tukaongea, tukaelewana. Kwa nashukuru Mungu kwa kuyafuta yote yaliyopita mwanangu, ukaangaa maisha mengine. Kukosea kupo na mengi yanatokea katika maisha, watu wanakoseana, lakini inafika muda wanaelewana. Kwa kama mwanangu umeyafuta, naomba uyafute kabisa yani. Sio umeyafuta hivi afu mnaenda huko nyumbani yanakuwepo hivi hivi, inakuwepo sio vizuri. Babangu nakuomba, kwa sababu kwanza unavyoondoka naye hapa mwenzio, kikubwa yani mtakachoenda huko, ishini maisha yenu. Ishini maisha yenu, yani msisikilize watu. Kwa sababu katika maisha mnapokuwa mnaishi kuna wale wengine ambao wanatamani wawaharibu nyinyi maisha yenu. Ushaelewa? Wanatamani wawaharibu nyinyi maisha yenu. Lakini inapendeza kwamba msipowafuatiliza wao, mkiishi maisha yenu, mtakuwa mtaishi na Mwenyezi Mungu atawasimamia katika kila sehemu. Na kikubwa babangu, kusali, kusali na wewe pia na kujulisha kusali. Yaani inabidi musimamie sana Mungu kusali. Yaani msiache kwenda kanisani, msiache kusali. Na niliongea na mtumishi pale kanisani kwetu Lecho. Niliongea naye akasema atakuwa anawasimamia. Kwa kama mtaenda huko kanisani alipozoea baba, lakini na pia na kule kanisani kwetu Lecho usiache kufanyaje? Msiache kwenda baba siku moja moja. Msiache kwenda kwa sababu naye pia alikesha kuomba, alisimama na nyinyi, tulisimama wote, tulifunga kwa ajili ya jambo lenu likae sawa. Kwa mimi kikubwa sina la kusema mengi. Nachorudia tu kusema kikubwa nashukuru na nakushukuru baba yangu. Yaani nakushukuru sana kwa uamuzi uliochukua. Umeacha kusikiliza mengi mengi yameongeleka, umeacha kusikiliza ya watu, ukasema uje umrudie mkeo, na huyu ni mkeo, na mmefunga pingu za maisha. Ndoa yetu sisi wa Kristo hainaga kuachana achana.
Ushanielewa eh?
Kabisa.
Sio kama ndoa zingine. Ushaona? Kwa sasa nilivyoona haya matukio yanatokea vile yani shangazi yako anaongea ongea, yani nikawa naogopa kiukweli, lakini nashukuru Mungu hujasikiliza mengi, umeachana nayo ukasema unafuata moyo wako. Kwa hiyo baba yangu mimi nashukuru na nakuomba kabisa nafsi yako itulie, mwende mkaishi salama. Na pia wewe Lecho, nimeongea na wewe vitu vingi. Lecho, umeona misukosuko iliyotokea hapa siku mbili hizi. Nadhani umeona. Ulikuwa unalia, una raha, una amani. Kwa nakuomba, sitaki hii mistake iliyotokea iende katokee tena huko. Mwanangu, tena samahani sana. Yaani nakuomba mimi hapa mzazi wako. Na nimeongea mara nyingi, lakini leo naongea mbele ya baba. Nakuomba au wapumbavu pumbavu. Yaani sitaki tena kusikia chochote, sitaki kusikia tena jambo kama hili. Kumbuka tumekaa na watu wazima wenye akili zao timamu, watu wa kanisani, nadhani unaelewa. Na wamekwambia nini, nadhani unaelewa. Kwa nakuomba huu upumbavu wa huko nje, Mungu wangu, naomba uachane nao mwanangu, usije ukanidhalilisha tena. Maana hapa umetudhalilisha, lakini Mungu ameleta neema zake katikati. Mkwe wangu ametupa matakataka jalalani, amechukua usafi anaweka ndani. Kwa hiyo wewe ndio ule usafi wenyewe anakurudisha ndani. Na kuomba mwanangu, chonde chonde, unapoenda unarudi tena kwenye mikono ya mumeo. Nenda kaishi na mumeo, pendana na mumeo, ishi maisha yako, usiishi maisha ya watu. Sijui unanielewa hapo nachokiongea?
Nimekuelewa mama.
Ushanielewa eh?
Yaani kuhusiana na hilo mama, hamna shida.
Usije ukasema eti hamna shida afu kaenda kwa kaja kutokea matukio mengine.
Mimi nakuahidi.
Una pete kidoleni.
Ndiyo.
Pete yako ndio kifungo chako. Yaani nakuomba usije hata siku eti ukasema leo naoga naweka pete yangu hata sijui juu ya pale sijui ya meza. Yaani ukishatoa pete kwenye kidole chako, manake umepoteza vitu vingi sana. Yaani ndoa yako unaiweka kwenye mchanganyiko. Mwanangu umeolewa, ndoa kabisa walikuwepo kanisani, walikuwepo marani ya mapadri, wamesimama wakasimamia ndoa na kuomba. Watu wakubwa pia wamekuja wameongea baada ya kutokea hizi shida mbili tatu, na kuomba uende ukaishi na mumeo. Usije ukafanya tena mistake iliyotokea. Na kuomba, na kuomba. Ushanielewa eh? Na kuomba.
Nimekuelewa.
Na huyo wifi yako kama unavyomwona alivyokuja, anakupenda, mnapendana. Tuliongea kabla ya ndoa yenu, mambo haya tuliyaongea, na leo nakwambia tena, ukapendane na wifi yako, ukapendane na ndugu wa mwanamke wako walikuwa wanaongea, au ndugu wa mumeo walikuwa wanaongea, yale alikuwa yametokea tu, kwa sababu mtu anapotokea jambo lazima awe na nini, na jazba. Ushanielewa eh? Kwa hiyo usiseme eti nimerudi kwenye ndoa yangu na mume wangu Yohana, leo hii mimi nijikingie kifua, Yohana wangu kanivuta, kwa shangazi yake akija ni mnyali. Hapana. Yule alikuwa ameongea kama mzazi, ilimuuma. Kwa hiyo atakavyoona nyinyi mnakuja mnaishi tena, atajua yashapita, atakopo hana nguvu tena. Kwa hiyo hata kama akija mkaribishe kama mkweo, wakaribishe ndugu vizuri, maisha mengine yaendelee mwanangu. Baba, mimi niseme tu nashukuru. Kusema ukweli nashukuru.
Nashukuru pia. Na changamoto zipo kwenye maisha.
Ndio.
Changamoto zipo. Kwa kwenye maisha conflict lazima zitokee. Kwa hiyo misunderstanding ndio tulilotokea ni kawaida. Ni kawaida, kwa tunamshukuru Mungu katuepusha. Mpaka sasa hivi tunataka kurudiana tena, unaweza kusema tusharudiana.
Ndio.
Kama nafsi yangu ishasahau kiufupi. Ishasahau, kwa ni kumshukuru Mungu tu.
Nashukuru. Ndio.
Tutakaporudi nyumbani hapo tuendelee na maisha mengine.
Nashukuru.
Yale ya nyuma yote yaliyotokea ni kawaida, kwa sababu hata walozeeka wengi kwenye ndoa wamezeeka, lakini kuna matukio yametokea na wengine mpaka wameumizana. Sisi tunamshukuru Mungu hakuna hata mmoja mwenye ngeu. Kwa hiyo pia ni swala la kumshukuru Mungu. Mungu pia akatuongoza. Kwa kilichobaki ni kumwomba tena Mungu aendeleze hapa tunapoanzia ili tuende salama huko tunapoenda.
Nashukuru sana. Ndio. Mimi na imani Mungu atawasimamia mwanangu.
Sawa.
Mimi na imani Mungu atawasimamia kabisa, na mtaenda kuishi maisha ambayo yani hamkuwahi kuhisi kama mtakuja kuishi maisha hayo, na maisha yenu yatakuwa yenye mafanikio tena makubwa sana. Yani maisha yenye mafanikio makubwa sana, na mtabarikiwa vizazi, na vizazi vyenu vitakuwa vizazi bora. Yani nashukuru kwa kweli.
Sawa sawa. Pia ninamshukuru na dadangu mwenye kunipa nguvu. Dadangu ananipa nguvu sana.
Mnapendana wenyewe. Ndio.
Sasa Kila muda anakuambia bwana wifi, mbona akatulia tu leo? Kawaida tu, changamoto kawaida. Kwa hiyo madada kama hawa pia nawashukuru sana kwenye mioyo yao.
Nashukuru mwanangu kwa kumkingia kifua wifi yako.
Usijali mama, kawaida tu.
Maana ni mtihani jamani. Kwa kweli.
Kikubwa ameisha salama.
Ndio. Sawa.
Mama, sisi ndo tunashukuru.
Ndio.
Lecho yangu, karibu tena nyumbani. Yaani mimi nipo sawa na wewe kama nilivyokuwa mwanzo, wala usijali ukasema labda nimemsapoti kaka yangu usoni tu, lakini moyoni nina chochote. Hapana. Wewe karibu, mimi nakupenda. Kaka, usimsamee ndugu yangu kishingo upande, maana mimi ukiacha wifi yangu pia ni ndugu yangu.
Kwa hiyo huyo ndugu yako kabisa, ndugu yako.
Ndugu ya
Mambo ya wanawake hayo.
sio hivyo. Ndo kashakuwa ndugu yangu. Wewe msamehe tu kiroho safi, na nashukuru kakaangu umenisikiliza. Sawa mama.
Mimi mwenyewe wifi natoa shukrani. Nakushukuru kwa sababu yani da ulikuwa unanipa mushkeli, yani unipigia simu vile sijui wifi bwana acha hizo. Isemi nakushukuru sana. Vile vile napenda kumshukuru mume wangu kaelewa. Nikajua jamani huyu hasira mpaka kaamua kuondoka. Nikajua leo tena hapo ndo basi, lakini nashukuru Mungu. Namshukuru pia mume wangu kunisamehe, maana bila yeye kunisamehe unafikiri hata angekusikiliza wewe, ila namshukuru mume wangu ameweza kunisamehe. Mama vile vile siwezi kukuangusha mama yangu, mengi tumeyaona na mengi umeniambia, lakini kiukweli sitaweza kurudia, yani tena kosa lingine ambalo tunakosa tena furaha katika nyumba yetu, hilo hapana.
Ndio.
Mimi nitatulia mamangu, yote ulioniambia nitatekeleza. Kwa hiyo nikuondoe shaka kuhusiana na hilo. Hilo hamna shida kabisa, tutakaa tutapumzika na ndoa yetu pasipokuwa na kelele yoyote wala gubusi. Najua Mungu yupo Bwana. Na hamna chochote kitakachokuja kutokea tena.
Amina, amina.
Sawa, mimi nimewasikiliza.
Sawa. Mungu yu mwema.
Nimewasikiza. Ngoja nikachukue kizigo chako.
Sasa hivi tena sio kukaa hapa. Sio kukaa hapa.
Takuacha.
Kama hivyo jamani, mume wangu amenisamehe tena nitazidi kukaa hapa.
Takuacha, takuacha hapa hapa.
Hamna kitu kama hicho. Sasa hivi inabidi nirudi kwangu. Tukaanze maisha mengine. Sio tena makelele sijui hivi.
Nakubana tena, njoo kae. Mama nitakupokea.
Hodi!
Hodi wenyewe ndani, hodi.
Karibuni jamani.
Hodi.
Karibuni. Karibuni, karibuni mkae.
Hatujaja kukaa.
Ndio.
Sisi tumekuja kukaa hapa. Hatujija kwa kilichotuleta hapo unakijua wewe mama. Sawa? Tuliongea nini?
Sawa, tuliongea. Karibuni ndio tuendelee kuongea.
Hatuwezi kukaa chini.
Tukaribie wapi? Eti ndugu yangu umekuja kukaa?
Sijaja kukaa. Tulichokifuata hapa tumefuata mahali yetu.
Naomba tulichokifuata unakijua, mali yetu 2,500,000 tunaitaka mkononi. Alafu na hawa wenye vielehele hawa, hasa wewe. Hivi una shida gani wewe mtoto?
Mama karibu, mama karibu kitu gani huku kwenu kwe?
Umetukaribisha kwenu hapa?
Basi jamani, samanini.
Wewe kwenu huku.
Umeacha kuosha vyombo nyumbani
Kielele tu.
Naombeni basi ukaeni chini
umekimbilia huku, shida nini?
Kukaa chini hatuwezi kukaa chini.
kidogo.
Tumekuja kufuata mahali yetu.
Hatutaki kaa chini.
Huyu malaya mtoto wako huyu ni malaya. Mtoto haiwezekani kufunga ndoa na hapo hapo unakuja kuonyesha picha.
Mtoto siku mbili tu unaonyesha picha gani hizi?
Unatutisha tisha kitu gani?
Mambo gani haya?
Haya mambo ya uongo.
Mi huyu mimi ndo nimemwambia tuje huku.
Tena na wewe nyamaza.
Kwa hiyo
Tena nyamaza.
Sawa.
Nina hasira na wewe mwanangu.
Sawa, kwanza nisamehe. Nisamehe kwa kuwa sijakupa taarifa.
Nikusamehe kwa lipi? Ulimzoa na huyu hata kazi hajafanya nyumbani, unakuja huku mnachokimbilia kitu gani mwanamke huyu? Mbele mwanamke atakuwa mwanamke.
Jamani, naombeni basi mkae.
Lawama kwanza, lawama za huyu nipe mimi.
wewe hatuwezi kuongea na wewe, sisi tunaongea na wewe na kilichomleta
Sawa, sawa,
Na watoto wetu.
hapa atatuambia kitu gani?
sawa.
Wewe kwenye harusi ulikuwa peke yako.
Sawa, sawa.
Maana yake nini kutuita sisi wa mama tukaitwa ukumbini kwa sababu gani?
Maana kwa ndugu ni nini?
Ndio maana nasema
Tukafuata nini? Umekuja kwa maana yake una wazazi una wazee umetudharau, si ndio?
Shangazi ni baba, mama mdogo ni mama. Kwa nini umetudharau?
sawa.
Umetudharau, si ndio?
Ndio maana nasema mnisamehe kwanza.
Sasa kama dawa zimekukolea wewe, sisi familia haijatukolea dawa.
Nisamehe kwanza.
Hatujakukolea dawa.
Sawa, sawa.
Umelogwa peke yako. Na kuloga na koroga na mtoto wa mwenzio, mama
Nisameheni kwanza, nisameheni kwanza.
Unaloga hadi mtoto wetu kwa sababu gani?
ukome. Kama ndio ingekuwa mwanangu, mwanao
Nisameheni kwanza.
Yesu wangu.
ndio mtoto wa kiume ungeweza kufanya mambo kama hayo.
Mnanda gani?
Ungeweza kufanya mambo kama hayo.
Nisameheni kwanza.
Jamani.
Hakuna cha thamani hapa wala nini.
Yohana, tena naomba utulie.
Sisi hapa tunachotaka tunataka hela zetu. Unaona kaa pale utulie.
Basi baba
Naomba toka kule.
Hatukubali wala nini.
rudi chini. Baba rudi chini. Samanini. Naombeni kwanza tuelewane. Nisikize kwa beni kitu. Naombeni kwanza tuelewane.
Tunakusikiza kina hapa tunataka mpunga wetu baba, mpunga wetu.
Wewe msikilize, tumsikilize ujinga anaongea hapa.
Naomba msinijazie nini watu. Mshenielewa eh?
Hapa ni nyumbani kwangu, naombeni tuelewane. Kaeni kwanza chini tuelewane.
Tuelewane kitu gani?
Hatuwezi kukaa chini. Hatujaja kukaa chini.
Tulishakaa chini, tulishaongea na wewe, tunataka hela yetu hapa.
Tunataka mpunga wetu mama, tuje kukaa chini.
Mtu mpate sisi hela.
Usinikodolee macho kama bana na mlango eh.
Mamdogo.
Wewe na koma, pumbavu
Wewe.
Naomba
mmoja wewe.
Mdogo, subiri kwanza.
nimpigie simu mjumbe.
Nisubiri kitu gani? Wewe umejizaa mwenyewe.
Naomba simu nimpigie mjumbe.
Mbona mtulie?
Umejizaa mwenyewe na kuuliza.
Naomba simu
Umejizaa mwenyewe.
Haya maswala.
nimpigie mjumbe.
Niliacha shughuli zangu zote, nimetunza, nimealika marafiki zangu kibao, tumekuja kwenye shughuli kwa ajili ya shughuli yako.
Mimi nimeacha mazao.
Na wewe malaya kelele. Mamdogo kitu gani?
Nimeacha mazao yangu kijijini kwa ajili yako wewe, nimekuja bwana.
Samahani.
Kiki cha kiki kiki.
Yaani mimi hapa hata hela yangu niomba mkopo kwa hajaisha wala nini.
Mdala huyu naye ndema mdala huyu mama huyu naye ndemlema kabisa.
Sasa hivi asa shughuli yake asa, nimeingia asa.
Tukusache mwana kukijijini kula yoana. Ndema. Ndema nene. Mambo gani haya?
Asa nimeingia asa.
Vipi?
Sijamaliza mkopo nimekuja kutafuta malaya nyingine.
Eti mambo gani haya?
Asa nimemaliza.
Halo.
Nimeuza mipunga kijijini,
Tarumbeta hata lijaja bure ukumbini.
Halo?
Nimekuja tarumbeta hata lijaja bure ukumbini.
nimeuza mipunga kwa ajili yako. Mambo gani haya?
Mamjumbe.
Wewe nao unaongea na nani?
Kwanza ni katika hapa wote, huyu ndio
Unaongea
Mimi ni Mama
kiherehere.
na nani hapa?
Recho hapa, nakuomba uje mara moja nyumbani
Anatoka katika yake kelele. Huyu ndio kiherehere anatoka
Na masi hatuna
kwangu.
huko na kaka mnakuja huko peke yenu, nyinyi mmejizaa peke yenu nyinyi.
akili. Hatuna akili.
Nakuomba uje, nina shida.
Umejizaa peke yako. Wewe shughuli kwa nini usingefanya peke yako na mwanamke wako na dada yako? Kwa nini msitafuta sisi wazazi?
Aya, asante, asante.
Kwenye majambo haya kwa nini msitafuta wazazi? Kwa nini msingetafuta wazazi?
Alafu huyu naye mwangalie anaongea na simu, sisi utusikilize.
Aongee kitu gani huyo malaya kafuata kwa mama yake?
Naona hatuelewani, naona
Huyo malaya kafuata kwa mama yake.
Kafundishwa vibaya
hatuelewani.
Hebu niache na wewe, hauna mwa makofi sasa hivi.
huyu. Sisi
Naona kama
Usijione
mwanamke
hatuelewani.
umekuwa.
hatumtaki, nishasema hatumtaki mwanamke.
Naona kama hatuelewani.
Kelele hapa na wewe malaya mkubwa wewe.
Wewe naye una kielele, kielele chako.
Nyamaza. Lecho, nyamaza.
Umalaya ndio unakusumbua.
Jamani, vipi?
Vipi kwani hapa?
Vipi Malecho, kulikoni?
Karibu, karibu mama, karibu.
Huyu vipi?
Karibu kaa hapo chini.
Utafuta nini?
Karibu kaa chini.
Kuna nini hapa? Mbona sielewi?
Jamani, naomba basi tukae tuelewane, maana huyu ni mjumbe.
Kukaa tukae, huyo mjumbe
Kuelewa kitu gani?
Mama subiri kwanza, kulikoni?
inatosha, sio lazima wote tukae.
Tumesema.
Kuna nini Malecho? Hebu niambie.
Huyo alokaa mjumbe inatosha, sio lazima wote tukae.
Yaani mimi nimevamiwa nyumbani kwangu.
Shangazi, uje ukae hapa.
Ndio.
Ushanielewa eh?
Nani?
Shangazi, uje ukae hapa.
Nimevamiwa nyumbani kwangu.
Nimekwambia kama huko kwako kae wewe.
Ndio. Tulia mama, subiri kwanza, subiri.
Huyu hapa, unanielewa?
Nisubiri nini?
Nishakuja mjumbe, subiri kwanza, subiri.
Nisikilize kwanza. Huyu ni mkwe wangu mimi, amemwoa mwanangu, nadhani unajua na kwenye shughuli
Ndio.
Cha umalaya.
ulifika. Ushanielewa eh?
Sawa sawa, sawa sawa.
Ushanielewa?
Sawa sawa.
Hao walikuwa na inspiration imetokea hapa katikati.
Cha umalaya mwanawe.
Ushanielewa eh? Kwa imekuja mkwe wangu leo kaja kumchukua mkewe. Ndoa yao nadhani naifahamu na ulifika.
Cha umalaya.
Sasa kulitokea na ugomvi katikati. Kulipotokea na ugomvi katikati, binti yangu akarudi nyumbani.
Ugomvi kasababisha mwenyewe.
Aliporudi nyumbani leo hii mumewe kaja kumfuata, mkwe wangu kaja kumfuata nani?
Sasa huyu ndio kihelehele.
Mkewe. Lakini kipindi tunaongea sisi, ghafla nasikia hodi.
Mwache kwanza kwa mkono bwana.
Nasikia hodi, natoka hapo, natoka nje, nashangaa nimevamiwa.
Shikashikani huyu hapa.
Toka walipofika wao, ushanielewa?
Anakusomea tumevamiwa.
Toka walipofika wao, hakuna yani hata ustaarabu uliotendeka kusema ukweli.
Kuvamiwa na kujua huyu.
Yaani ni makelele makelele mpaka nikasema ngoja nikupigie simu mamjumbe uje kuliweka hili jambo sawa. Kama ni makelele, mbona yashapita na vitu vishaisha?
Siku ya shughuli mjumbe alikuwepo.
Kwa sababu muoaji ni mmoja.
Uchungu wa mwana tunaujua sisi.
Kwani huyu ni nani?
Tulivyolipa mahali mlimwaliza mjumbe.
Tunaujua sisi.
Huyu ni nani?
Shangazi yake mwanamume, mama yake mdogo.
Na huyu?
Wazazi wake mwanaume, maswali ya nini hapa?
Sasa kama ni hawa ni familia, inakuwaje sasa mnaingia ndani mnaleta fujo? Unajua kuna utaratibu wake.
Fujo za nini? Tunataka hela yetu, hakuna
Hapana,
Tumekuja kufuata pesa
nini?
mnafanya
yetu ya
Pesa yetu
makosa.
mahali mjumbe.
Mnafanya makosa.
2,500,000 tunazitaka hapa.
Hivi vitu mngekaa kifamilia wenyewe.
Bora hata mjumbe umekuja ziwekwe hapa. Familia nini?
Mngekaa kifamilia wenyewe mkakaa mkajadili mkajenga.
Tulishamwambia huyu mama bora ajitoe ufahamu.
Lakini hamwezi mkaja kwenye nyumba
Amchukue mwanae,
Ajitoe
yangu
si mwanae tumtaki huyu
ufahamu.
mkaleta fujo namna hiyo.
malaya, atakuja kutuletea kizazi cha umalaya nyumbani kwetu, sisi hatutaki.
Inakuwa haipendezi, sio vizuri.
Hatuwezi kuwa na
Kwa sababu hata mimi
Na mtoto
mwanamke design hiyo.
nitakuja kuwachukulia sheria mkononi.
hivyo hivyo.
Samahani mamdogo.
Nitachukulieni sheria mkononi kwa hiki
Binti yako
Atakuwa karibu kwa baba
mnachokifanya.
hata kama angekuwa wewe binti yako
yake.
Hiki mnachokifanya sio vizuri, haipendezi.
unasikia anaitwa majina ambayo hayafai, huwezi ukajisikia vizuri kusema ukweli.
Ehe.
Ah?
Unapofika nyumba ya mtu basi jitahidi jamani, tumsikilizeni.
Kwa sababu kafanya mwanao, usinitumbulie macho mimi kama bado na mlango kwa sababu
Subiri dada,
Baba tuweke
kafanya mwanao.
ukifanya hivyo ni makosa. Fahamu humu umeingia kwenye nyumba ya watu. Mimi kama mjumbe nina haki ya kuwachukulia nyinyi sheria. Kwa sababu nyinyi mnaonekana ni wakorofi, nyinyi mna fujo.
Hey, huyu ajui hela huyu.
Hivi vitu vinaenda kisheria. Nyinyi wenyewe kama mmekuja mngekuja kistaarabu, mngekaa wenyewe kifamilia, mkakaa, mkajadili, mkaongea.
Samani hela anaijua huyu.
Kwani hiyo mali katoa nani? Baba, mali ametoa nani?
Ametoa mimi hapa.
Wewe si ndo mke wako? Wewe si umempenda huyu? Na huyu kakupenda wewe.
Kwa sio tujui.
We.
Sasa inakuwaje nyinyi familia mnaingilia kati ikiwa wenyewe washaridhiana?
Bila kumsomesha sisi tumemsomesha huyu.
Kwa hiyo sio tujui.
Tumemsomesha gharama zetu.
Msifanye
Unatukana leo hapa kwa wakwe zako.
Sisi tunataka gharama zetu.
hivyo, lakini wenyewe washapendana. Hapana. Hiyo mnakuwa mnafanya makosa.
Tulimsomesha huyu mpaka hizo hela kwa ajili yetu sisi.
Fahamuni kuwa, sikiliza dada, mapenzi
Namwangalia nani?
Hey.
hayaingiliwi.
Ah, hapana.
Dada penzi, ukiangalia mke na mume wenyewe washasameana.
Sio kwa hilo. Mke na nini? Amezalilika huyu. Kumbuka.
Msifanye hivyo, sio vizuri. Kwa hiyo kama ndio staili hii, msilete nyumba nani fujo kwenye nyumba yake, haipendezi, sio
Afu ananitumbulia tumbulia macho, ananitumbulia macho, ananitumbulia macho nani?
Sisi
vizuri.
Rudi kule utakuwa na mume wako tu.
tumeshamtafutia mwanamke kijijini huyu hapa.
Hiyo ni makosa.
Tumemtafutia mwanamke kijijini. Makosa vipi?
Hamna sheria namna hiyo.
Samahani.
Hamna sheria namna hiyo.
Tumeshamtafutia mwanamke kijijini.
Mnafanya makosa.
Hatumtaki mtoto wake huyu.
Nyinyi ndugu, hamna mamlaka ya kuvunja ndoa ya huyu ikiwa huyu na huyu wenyewe bado wanapendana.
Basi.
Kwanza ukijeba kihelehele,
Wanapendana hapo
Makosa.
ukijeba kihelehele jamani.
wameshapendana hamna kingine.
Hii ni makosa. Mimi naona hii
Wanataka pesa.
Yaani kijeba kihelehele.
ikiwezekana nendeni kwanza nyumbani.
Mjumbe.
Ikiwezekana ondoke nyumbani kwa sababu mnaenda kuja kwenye nyumba za watu, lazima mimi nitapiga simu polisi.
Tuondoke kufanya nini? Bila hela zetu.
Kwa sababu hamtaki kukaa kistaarabu.
Bila hela zetu hatuondoki bila hela hapa.
Labda niongee kidogo.
Hamtaki tukae, tuongee,
Hapa bila hela. Huyu anamjua Mungu huyu.
Nisikilize. Nisikilizeni.
Huyu mnajifanya walokole hapa.
Mama Lecho, Mama Lecho.
Huyu anamjua Mungu.
Kwa staili hii tunaenda nayo kwa sababu hapa naona
Huyu kamtuma bwana yake makusudi alete picha huko
Kamleta
wamekuja kwa
mjumbe.
mtuma makusudi.
shari, hawataki tukae tuelewane kiustaarabu. Cha msingi mimi napiga simu polisi waje.
Mjumbe anaongea tu chungu hela uijui.
Sawa mjumbe, sawa. Niapite jamani eh?
Kwa mengine lakini sio kwa malaya mwanao.
Sio kwa mtoto wako.
Amna jamani, hata nyinyi mmezaa eh?
Kwa mtoto huyu hapana.
Hata nyinyi mmezaa eh, jamani Mungu wangu.
Hapana kwa kweli. Nimeshindwa nakwambia kwa huyu Yohana hapa.
Shangazi, shangazi. Yaani vitu vingine huwa ni vile vinazungumzika. Ile situation iliyotokea imetokea.
Kweli. Wewe ni mtoto mdogo Yohana, hujui kitu.
Sawa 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 sawa.
Mimi ndio shangazi yako, nimetokea mbali.
Kalogwa huyu, kaingia
Huyu
Ila
familia ya wachawi.
hapa sio yeye.
Huyu
kila kitu
Usomi
kalogwa sio akili
kinazungumzika.
wako wote umeenda wapi?
zake. Huyu kalogwa, kalogwa
Yohana, Yohana,
Usomi wako wote
huyu.
sikiliza nikwambie.
Mwanamke umalaya lakini kutulia kwa mumewe.
tumekusomesha kwa shida nyingi. Huyu anataka hela kwako.
Shangazi, shangazi.
Hamna kingine.
Mali nimetoa mimi.
Kwa hiyo unatusimanga.
Kama umetoa wewe,
Ni hela yangu mimi.
Kwa hiyo unatusimanga.
umejisomesha mwenyewe.
Ni hela kwangu mimi.
Unatusimanga.
Umejisomesha mwenyewe na kuuliza.
Sometime yafaa mnisikilize kwa sababu hela kwangu.
Twende tu ndani hapa mwenzangu atakapokufa.
Wewe tatizo akili huna na kuloga umelogwa wapi?
Kwa hiyo hivi anatusimanga huyu mtoto.
Alogwa wote akili huna. Mwangalia cholia analia kinafiki.
Mnisikilize kwanza, mnisikilize kwanza.
Hebu kelele yako, hebu kwenda.
Anatusimanga kwa sababu mahali umetoa wewe.
Bwana wewe usituambie mambo kama hayo. Wewe vipi una akili timamu kweli?
Au
Sawa, mimi ndo
Una akili timamu kweli?
nikuchagua kibao wewe.
Huyo anakiwa pili. Wewe kwani unakuwa jeuri wewe?
Yohana, hebu tulia, tulia. Mimi naona hizi fujo hapa hazitokwisha.
Mambo gani haya?
Cha msingi mimi napiga simu polisi waje, ndio tatizo
Anatusimanga sisi. Eti mahali umetoa yeye.
Mwangalia, yani mama malaya kazaa mtoto malaya.
litaisha.
Katuletea umalaya kwenye familia yetu. Hatutaki kuzalisha umalaya kwenye familia yetu.
Mambo gani haya?
Samahani sana.
Unajifanya watu wa Mungu, watu wa Mungu, watu wa Mungu utakuwa wewe.
Wewe kelele. Nakutia kofi wewe nikurudisha utotoni.
Olokole kazi. Mlea mtoto kwa mambo ya ajabu ajabu afu mlokole.
Pumbavu mmoja. Ifa ya mlokole mnajiziba na misalaba kumbe hamna
Mlokole gani?
Shangazi, sasa tusubiri kwanza.
lolote. Kitu gani?
Nisubiri kitu gani?
Wewe mimi hela zangu zinaniuma, nimekopa hasa kwenye shughuli yako.
Subiri kwanza.
Hata sasa sijamaliza deni wala nini.
Hajalimaliza kadeni huyu hapa afu na mambo
Unakuja balaa hapa.
Kwani si umekopa
ya nimeuza
Yule kamtuma
wewe?
mitumba mimi huku.
bwana wake.
Kwani nimwambia mkope?
Bwana Yohana, tutachenjiana mundani.
Kwani nimwambia mkope?
Tutachenjiana mundani ukoni kwako.
Utuheshimu, mimi ni shangazi yako ujue.
Shauri yako. Kama hiyo mizizi mimi siogopi.
Sawa.
Kutoka baba yako nazaliwa mimi.
Mizizi siogopi.
Naomba uniheshimu. Huyu mwanamke simtaki. Nimefunga mjadala.
Mimi nakwambia vile kama sisi ndo na kama sisi wazazi wako, ndoa hiyo haikai na haidumu, haifiki popote, tuondoke fiana.
Mali nimetoa mimi, ni hela yangu. Ni hela ya kwangu.
Na kama hii ndoa itadumu, labda mimi sio shangazi yako.
Hiyo ndoa haikai na hatofika sehemu yoyote, labda sio sisi. Kama nyinyi mnaroga na sisi vile uchawi tunauweza. Kuroga na roga peke yako sio familia nzima.
Na kuanzia leo mimi sio shangazi yako, naondoka.
Yaani wanakwenda na sisi tunaweza.
Baki na familia yako hii.
Unajifanya lokole lokole kinafiki.
Hii ndio familia yako hii.
Baki nakwambia kumjifanya lokole lokole kinafiki.
Baki huko huko.
Muangalie macho yake kasharogwa tayari, kaa ndimu.
Nimekuwa kama zuzu.
Na mjumbe na hana lolote alifagiliza.
Hebu nenda huko.
Hatuogopi kitu chochote.
Mjumbe atakuwa yeye bwana. Watu mapolisi.
Sisi tunaogopa nini?